La yahillu limuslimin, haiwi halali, si sawa kwa Muislamu, an yurawia musliman, kumtia hofu na uoga ndugu yake Muislamu. Lakini leo sisi haya ndio maisha yetu. Watu wawili wanapokosana, mmoja humtia hofu mwenzake, anamwambia utajuta kukosana na mimi, hautopata amani maisha yako yote, labda nitangulie mimi kutiwa kaburini, lakini maadamu nitakuwa hai nitahakikisha hautoishi salama. Thumma yadai annahu muslim, kisha anadai yeye ni Muislamu. Au mtu anamwambia ndugu yake aliyokosana naye, wallahi wewe umekosana na mimi, tuangalie kama kesho utaliona jua wewe. Yaani kama kwamba yeye ndo anapanga mambo, kila kitu anapanga yeye. Shekhe, haya ndiyo maisha yetu. Wakati Uislamu unakataza kumtia uoga ndugu yako Muislamu, na sio Muislamu mwenzako peke yake kwamba umekatazwa usimtie uoga, mpaka yule ambaye sio Muislamu lakini hapigi vita Uislamu, hautakiwi kumtisha shekhe. Vipi anaingia ndani ya Uislamu ikiwa kila siku asiyekuwa Muislamu unamtia hofu na uoga? Kwa hiyo lazima uonyeshe matendo kwa asiyekuwa Muislamu, matendo ambayo yatakuwa ndiyo sababu ya kumfanya yeye atoke kule aliko aje ndani ya Uislamu. Hadithi hii ameipokea Abu Daud fi sahihihi, utaipata kwa nambari 5004. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi targhibe, utaipata kwa nambari 2805.